A'udhu billahi samiin alim minashaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wetu wa Kwanza TV, tunakuletea kipindi chako cha Ramadhani Munawwar ambacho kinazungumzia sababu za maharibiko katika ndoa. Na moja katika sababu zinazofanya ndoa nyingi kuharibika ni masala ya usafi. Usafi ni katika kitu muhimu sana katika jamii. Uislamu umesisitiza sana masala ya usafi kutokea katika Qur'an Karimu, Mwenyezi Mungu akizungumzia watu wajisafi, mpaka katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, bunya al-islam ala nadhafa, umejengwa Uislamu katika hali ya usafi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, jisafini kiasi mnavyoweza. Kwa nini mjisafi katika kiasi mnachoweza? Kwa sababu Uislamu umejengwa katika hali ya usafi. Kama tunavyofahamu katika hadithi yake nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Uislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Kwa hiyo usafi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna usafi wa moyo na usafi wa kiwiliwili. Kwa hiyo usafi wa mwanzo, usafi wa moyo, kisha unakwenda usafi wa kiwiliwili. Usafi ni katika kitu kinachowavutia watu. Watu wanapenda mtu msafi, watu wanapenda kitu kisafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesomesha katika mafundisho yake kwamba kila siku ya Alhamis watu wapunguze nywele zao, wapunguze kucha zao, wajisafi sehemu zao za siri katika miili yao. Kwamba kila Alhamisi mtu akiwa anadumu na hali hii, maana yake kwamba haitafika siku moja kwamba ana kucha ndefu, ana nywele ndefu, au ana sehemu za siri huko mambo yanaharibika. Na kuna watu mwili wake mwenyewe, lakini unakuta sehemu hizi za kwapani kuna watu hawajisafi kiasi ambacho kinatengeneza harufu mbaya. Sehemu za siri kuna watu hawajisafi kiasi ambacho kuna mtu mwingine akiangalia anaingia kinyaa. Kuna mtu mwingine hapendi mambo ya uchafu uchafu. Kwa hiyo akigundua kuna alama ya aina yoyote inompelekea yeye kuhisi kinyaa cha nafsi yake, basi hiyo inaweza kuwa ladha yake ya kufanya jambo ikakatikia hapo hapo. Usafi pia tu, Mtume swalla salam anasisitiza mtu apige mswaki walau kwa siku mara tatu. Lakini watu wengi, ajabu ya Rahmani, akipiga mswaki asubuhi anapiga tena mswaki mpaka kesho. Mtu ambaye mwanandoa anakwenda kulala hajapiga mswaki, anakwenda kulala. Kuna wanaume wengine wanakwenda kulala hawajaoga hata kuoga, hawajapaka mafuta. Mtume swalla salam asema mtu anapokwenda kulala na mwenza wake apige mswaki vizuri, ajipake mafuta, jitie manukato, ndio apande kitandani alale na mwenza wake. Kwa hiyo na huyo hivyo usafi na uza kila mmoja azingatie masala ya usafi, kwa sababu usafi ni katika kitu muhimu ambacho kila jamii inakihitajia. Lakini Mtume swalla salam anasema bora ya wanawake wenu ni wale ambao wana harufu nzuri na wana mapishi mazuri. Kwa hiyo usafi katika mwili, kuna maumbile. Maumbile yanasababisha kuna usafi wa mwili, kuna harufu nzuri ambayo inatokana na mwili wenyewe. Kuna watu miili yao wenyewe necho, akiamka asubuhi mdomo wake haunuki, hata hajapiga mswaki. Mwili wake hautoi harufu mbaya, sehemu zake zile za siri hazitoi harufu mbaya. Lakini kwa bahati mbaya kuna watu wengine maumbile yao sehemu za siri zinatoa harufu mbaya, mdomoni anatoa harufu mbaya, sehemu za makwapa zinatoa harufu mbaya. Huyu mtu anatakiwa afahamu kwamba yeye ni mtu wa hivyo. Akifahamu kama yeye ni mtu wa hivyo, basi anatakiwa ajue kwamba vitu gani anaweza kuvitumia ili kuweza kuondosha hizo harufu kutoka kumkera mwenza wake, na mwisho ndoa yao ikaharibika kwa ajili ya masala hayo ya usafi. Leo ukitaka kujua umuhimu wa usafi, hata dunia leo inasisitiza kuhusiana na janga hili la corona, watu wawe wasafi. Corona ambayo yenyewe inaambukizwa kupitia mdomo, kupitia pua, kupitia macho pia. Kiasi ambacho kwamba sasa ikiwa mtu apigi mswaki, ikiwa mtu asafishe pua zake, mtu anatakiwa asafishe pua zake kwa uzuri, asafishe mikono yake kwa uzuri, kitu ambacho Uislamu ushazungumziaga karne 1000 zilizopita masala hayo, kwamba watu katika masala watu wanapochukua uzu mathalan, Mtume swalla salam anasisitiza kwamba mtu atie maji kwenye pua na ayatoe kwa nguvu yale maji.
Kwa nini Mtume swalla sallam alifundisha kwamba shetani huwa na desturi ya kulala kwenye pua za binadamu? Mtume swalla sallam amefundisha kwamba hata binadamu anapoamka kitu cha mwanzo aoshe mikono yake, kwa sababu hajui mkono wake wakati amelala ameshika watu, ameshika. Kuna watu wana desturi akilala anashika sehemu zake za siri. Kuna sehemu mtu mwingine hiyo ndio ana mwingine, basi alimradi kwamba kila mtu akilala analala kwa namna anayo ifahamu yeye mwenyewe. Kwa hiyo kabla ya kufanya jambo lingine lolote, akiamka tu ahakikishe anaosha mikono yake. Kwa hiyo unaona na kiasi gani dunia katika masala ya umuhimu wa usafi, dunia leo inavyoweza kusisitiza usafi, kwamba watu katika moja ya kuondokana na hili balaa la corona, watu wanatakiwa kuwa wasafi sana. Sasa ikiwa tunafanya usafi kwa ajili ya kuogopea mtu ambaye unakutana naye njiani, inakuwaje mtu ambaye unalala naye kitanda kimoja? Kwa lazima huyu mtu ambaye unakwenda kulala naye kitanda kimoja lazima awe na usafi mara mbili ya yule mtu ambaye unakutana naye njiani, kwa sababu huyu kama kupumua, mnapumua kwa pamoja, mnakumbatiana, mnafanya mambo ya kadha wa kadha. Kwa hiyo kukosekana masala ya usafi yenyewe inaweza kuwa sababu ya kupata matatizo, lakini uchafu pia unapelekea ndoa nyingi zinaharibika, kwa sababu wanaume wengi, baadhi ya wanamume wanashindwa kujiweka usmati. Mtu nguo yake anayovaa lazima iwe smart, mwili wake uwe smart, na usmati unavutia mtu mwingine ambaye anakutizama. Na wanawake ni vile vile, kuna wanawake ni waajabu ajabu, mapishi yao shida na mambo yao shida. Maana mtu mwingine akigundua kasoro yote tu kwenye chakula ambacho hakina usafi wote au bakuli havina usafi na nini, mwingine mtu anampa mtu maji kikombe chenyewe hakijakisafishwa vizuri. Mwingine hiyo tu akigundua kwamba kikombe hakijasafishwa vizuri, anaishiwa nguvu pale pale na anarudisha yale maji. Au kwa sababu asione kwamba yale amedharau, anamsubiri yule aliyempa maji amegeuka upande wake, anachukua yale maji anayamwaga kwa ajili ya yule aliyetoa maji kumpa mtu mwingine, hakuzingatia masala ya usafi. Kwa hiyo maji anayatupa. Sasa kama ameyatupa yale maji, basi ujue na mwenyewe atakudharau, atakutupa. Ndoa inaweza ikawa sababu kongwe muhimu ya kuharibika maisha yenu ya ndoa mara moja, kukiwa suala la usafi halikuzingatiwa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wetu wa Kwanza TV, mnatakiwa kama nyinyi ni wanandoa, jambo la mwanzo ni usafi wenu pande zote mbili. Mwanamke hakikisha anakuwa msafi tangu katika mapishi. Mtume SAW ndio anasema bora wanawake zenu wale ambao wana harufu nzuri, lakini pia wana mapishi mazuri. Mwanamke katika masala ya kimapishi anatakiwa ajue mambo ya kupika mapishi, chakula cha kidigo, mchele robo, nazi nyingi, chakula bakuli zile nzuri, vikombe vizuri, anamwandalia mwenza wake meza nzuri ya chakula. Kuna wanawake wengine chumba anashindwa kukisafisha tu, yule mwanamume akiingia ndani pale anakuta mpaka mabeseni yote kati ya kitandani, kiasi ambacho mtu kile chumba chenyewe tu kinamfanya asipate fursa ya kupumzika pale, anaona bora akapumzike kwenye vijiwe vya karata au kwenye mabango ya mipira. Kwa hiyo hilo linaweza likapelekea pia ndoa yake kuharibika asubuhi, akiwa kama mwanamke au mwanaume kuto kuzingatia masala ya usafi, kwa sababu usafi ni jambo muhimu. Tumesisitizwa na Mwenyezi Mungu kuwa wasafi, lakini na Bwana Mtume Muhammad swalla salama amesisitiza masala ya usafi, na jamii leo pia nayo inasisitiza usafi kutokana na haya mambo ambayo yaliyotokea. Nikutakieni utazamaji mwema wa vipindi vyetu vingine vya Kwanza TV. Mimi mtangazaji wenu naitwa Ustaz Ismail Mohamed Rajabu, Imamu Masjid Ghusia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.